Mfalme. Na tukasema ya kwamba uzao wa kwanza tunasema the first fruits belongs to God. That's why tunaona uzao wa kwanza wa Yuda aliyepewa ahadi na Mungu, aliyepewa baraka za ahadi ya uzao wako utamzaa Shilo, mtoto wake wa kwanza alikosea. Uzao wake wa kwanza wa Yuda aliitwa Er. Alipokosa kutimiza ahadi ambayo Mungu alikusudia atimize, Mungu alimwangamiza. Wa pili akapawa jukumu na Yuda kuendeleza uzao ambao kijana wake kwanza alikuwa atimize, hakutimiza, Mungu akamwangamiza. Na tukasema baadaye uzao ukaendelea, kitabu cha Ruth chapter 4 18 22, uzao wa Yuda ambao uliendelea hadi Boaz akaukomboa ule uzao. Lakini japokuwa aliukomboa ule uzao, ni muda urona mburi, that's why yani a kinsman, eh? That's just an example of that. So tukaona Boaz akamkomboa Ruth na wakaendeleza ile ahadi ya Mungu ya kumzaa, ya kuendeleza uzao hadi Shilo atakapozaliwa. Lakini Daudi, katika tukasoma kitabu cha Samueli wa kwanza, tulifika pale chapter 1, First Samuel chapter 1 verse 17. Ndio tutaanzia hapo siku ya leo. Tuone Daudi akiendelea na tuone mambo ya ahadi. Ningependa mwelekezi wangu nifungulie ile Genesis chapter 38 verse 8 to 9, tuone ahadi za Mungu zikitimia. Just weka tu hapo 38 verse 8 to 9, na mimi nitakuwa nikiangalia First Samuel chapter 17, tuone mambo ya unabii ambayo Mungu alikuwa ameahidi na mambo yalipokuwa yakitembea katika uwanja wa vita. Tuone ahadi ya Yuda. Basi Yuda akamwambia 7 38, the prophecies pale kwa ahadi, maana mimi nakosea. Genesis 48, 49, 49, sorry, 8 9, 49, 8 9. Tunaona Mungu akimwambia, you are like a lion and a leader. Your brethren shall praise you and bow before you. You shall hold your enemies by their neck. That is the third promise ambayo Mungu alimpatia Yuda. Napo verse 17, then nasema nini? The scepter shall not depart from your hand. That is the fifth promise. Tunaona hivyo? 49, 8 to 9. Then when you come to 1 Samuel chapter 17 verse 39 to 40. Daudi ni mwana wa Yuda, ni wa uzao wa Yuda. Daudi hapa ameingia katika uwanja wa vita, wanapigana na Goliath. Sauli, hebu tusome. Ndipo Sauli akamvika Daudi silaha zake mwenyewe za vita, akamvika dirii na chepeo ya shaba kichwani mwake. Daudi akajifunga upanga juu ya haya mavazi na kujaribu kutembea kwa sababu ilikuwa hana uzoefu nazo. So amepatiwa mavazi ya vita na Sauli ameshindwa kuyavaa. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda nikiwa nimevaa hivi kwa sababu sina uzoefu navyo. Hivyo akavivua. But the question that I ask myself here is, tuendelee kidogo. Aha. Tusome pale 49, tuone kitu nataka tusome hapo, tujue kitu hapo. Yule Mfilisti aliposogea karibu ili kumshambulia Daudi, akaenda mbio kuelekea sufu ya vita. Daudi akatia mkono wake mkono akichukua jiwe, akarusha na kombeo, nalo likampiga yule Mfilisti kwenye paji la uso. Lile jiwe likaingia kipajani mwa uso, akaanguka chini kifudifudi. Basi Daudi akamshinda huyo Mfilisti kwa kombeo na jiwe, bila kuwa na upanga mkononi mwake. Akampiga huyo Mfilisti na kumuua. Daudi akakimbia na kusimama juu yake, akaushika upanga wa huyo Mfilisti na kuuvuta toka kwenye Utawashika maadui zako shingo. Sauli anapatia Daudi mavazi ya vita, anampatia fimbo, anampatia chepeo, anampatia darii. Daudi anasema hawezi pigana nazo. Let me ask a question ambayo tunajiuliza. Goliath alikuwa ni jitu, Saul alikuwa mfalme, na Sauli aliogopa kupigana na Goliath kwa sababu Goliath alikuwa ni jitu. Lakini Daudi ameshindwa kuubeba upanga wa Saul akapigana na Goliath. Lakini iweje hapa Daudi anaweza baada ya kumuua Goliath anaweza kubeba upanga wa jitu, na alishindwa kubeba wa Saul, lakini anaweza kubeba, anautoa kwa ala yake, anachukua ule upanga anaua nao Goliath. Baba Maura, upanga wa Goliath na upanga wa Sauli ni mgani ulikuwa mzito kwa kufikiria kwako? Ni wa nani? Ni wa nani? Ni wa Goliath. Lakini the Bible is saying, the prophecy is here. Utawashika maadui zako kwa upanga. So the anointing is still working in, that blessing was still working in David. Bwana asifiwe. Because umeshinda kubeba wa huyu ambaye ni mfalme, lakini una uweza wa kubeba wa Goliath na umuue nao. Bwana asifiwe sana. This is a mystery. David alipewa fimbo na alipatiwa zana zote, lakini ile fimbo yake na kombeo yake ndizo alizotumia because of this promise. Bwana asifiwe sana. Because God had already prophesied about this. Bwana asifiwe sana. When we go, so the mystery is David could not hold the armor of Saul, but could lift the sword of the giant and could win with it. Bwana asifiwe sana. So another one to see, verse 1 Samuel 19:10, prophecy protection. Even while asleep, the snapping lion, none can wake you up. Daudi anafika mahali ambapo mambo ambayo alikuwa ametabiriwa na babu yake na baba ama babu yake Yuda yanaanza kumpata. Saul, verse 1 Samuel 24:16, Sauli analia machozi mbele ya Daudi. Bwana asifiwe sana. Tuweze kueleza because of time. But the problem is, so David was a good servant. Alikuwa mtumishi wa Mungu na alipenda kumtumikia Mungu, na urafiki wake na Mungu na ahadi za babu yake zilianza kutimia katika maisha yake. Japokuwa zilitimia, ile nira bado ilikuwa inafanya kazi. Na tukasoma ya kwamba yule Daudi aliposikia kwamba jambo la kwanza atapewa ni yule mama, aliulizia sana. David really asked about it. Na tukasoma ya kwamba aliuliza mara mbili. Mara mbili. Let's read verse 1 Samuel 17. Ndio tuone what I was trying to put it across. Verse 26. Daudi and David spake to the men that stood by him, saying, What shall be done to the man that killeth the Philistine, and taketh away the reproach from the Israel? For whom this circumcised Philistine, that he should defy the armies of the Lord? Daudi akiulia, atakayeshinda atapewa nini? Akajibiwa. Verse 27 nasema, na watu wasio, and the people answered him after this manner, saying, So shall it be done to the man that killeth him. Akaambiwa mambo hayo yote. But in verse 30, David aliposikia anapewa msichana na anapatiwe tax exemption, Daudi hakuridhika, alienda kwa wengine. In verse 30, and he turned from him toward another. Akaenda kwa mtu mwingine. Ati anapewa nini? Anapewa msichana wa mfalme na anapewa tax evasion. This one, japokuwa anafanya ile kazi ya Mungu, the bondage of the love of adultery, it is still bado inamsukuma. Ile mambo ya wamama bado inamsukuma. So he asked the second person na akajibiwa. Bwana asifiwe. Na tukaona ya kwamba in 2 Samuel chapter 3 anakumbuka lile jambo na anasema yule msichana niliahidiwa na Saul nikanyang'anywa, niletewe kwanza. Alizingatia ile jambo sana. Na yule bwana alilia sana, yule bwana yake alikuwa amemuoa, alilia na kumsindikiza. So this thing started waking up. But the Bible says in the book of 1 Samuel, Bamora pata Biblia, Bamora tafadhali, 1 Samuel chapter 25 verse 39.
25:39. Tuone jambo likirudia lile la Yuda. Yuda alimwona msichana siku ya kwanza, siku hiyo hiyo akafanya uzinifu naye, siku hiyo hiyo dhambi ikaingia. Tuone Daudi alifanya nini hapa.
Samueli wa kwanza 25 mstari wa 39.
Na ninaomba ukisoma laini ya kwanza uwe kafuka nini hapo kuna kushangilia.
Naye aliposikia ya kwamba Nabali amekufa,
Ugapo.
Woo! Daudi alisema,
Piga duru nyingine.
Woo!
Tuendelee.
Na ahimidiwe Bwana.
Piga duru nyingine.
Woo! Amenitetea teto la shutumu langu mkononi mwa Nabali na kuzuia mtumwa wake asitende maovu. Tena uovu wake Nabali Bwana ameurudishia juu ya kichwa chake mwenyewe. Kisha Daudi akatuma watu akampooza Abigaili ili amuoe.
Ache hapo. Daudi tulisema pale Yuda mambo aliyofanya. Babu yake alimwona mwanamke akampenda akazini na yeye the same day. David amesikia Nabal amekufa. Jambo la kwanza anafanya nini? Alishangilia. Bwana asifiwe sana. Okay, ni kwa sababu hakumuua. Anasema kwa sababu hakumuua. Lakini hapo chini nasema ya kwamba baada ya kushangilia hivyo vyote akatumana mtumie ucio neke atia. Praise the name of the Lord. Now are you connecting what I'm trying to say? Daudi bibi amekufa, mwanaume amekufa. Daudi anashangilia. Ndio nimesema akupigie hizo sauti. Kwa sababu anashangilia, na baada ya kushangilia anasema yule mwanamke aletwa kwangu awe mke wangu. Na akamchukua. Let's go again. So same day, same marriage. Judah same day aliona na akamchukua na dhambi ikaingia katika uzao ambao Mungu alikuwa ameahidi in Genesis 49:8-10. Mambo yalikuwa angependa yafanyike. Mambo yale ambayo Yuda alifanya yameanza kuchemka katika uzao wake. Bwana asifiwe sana. In 2 Samuel 5:13. Pamora, 2 Samuel 5:13.
Samueli wa pili 5 mstari wa
13.
Samueli wa pili. Sorry. Samueli wa pili.
5.
Halo. Samueli wa pili 5 mstari wa 13. Naye Daudi akazidi kujitwalia masuria na wake huko Yerusalemu. Baada ya
David, achia tu hapo. Ameanza kuongeza wamama. Ameanza kuongeza mabibi na wamama zuria wa kando. Bwana asifiwe sana. So he's still building because his dhambi sio hii hapa, lakini dhambi, mambo haya yatamfanya akaweza kukosa kufikia hatima yake. Twende 2 Samuel verse chapter 11 verses 2.
Samueli wa pili 11 mstari wa 2.
11.
Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana na wa kupendeza macho. Niendelee.
Naye Daudi akampeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu akasema, "Je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu, mkewe Uria Mhiti?" Basi Daudi akapeleka wajumbe wakamtoa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba. Basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, "Ni mjamzito." Ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akisema, "Unipelekee Uria Mhiti." Naye Yoabu akapeleka Uria kwa Daudi. Uria alipomwendea Daudi.
Kisha tu hapo iko sawa. Bwana asifiwe. David anafaa kuwa vitani, lakini hakwenda vitani. Akaenda kwenye orofa juu, akaanza kutazama vile mambo yalivyokuwa baada ya kutoka kitandani. Akamwona mwanamke anaoga. The Bible says, same day, same sin, same problem. Daudi alimwona mwanamke, babu yake Yuda alimwona mwanamke akampenda. Siku hiyo hiyo akatunga mimba, akazaa Perezi na Zera. David same day aliona, same day akamtumania, same day akafanya uzinzi. Yule mwanamke akatunga mimba the same day. Same day David saw Abigail, bwana yake alipokufa David akashangilia. Baada ya kushangilia, the same day David akamuoa, akafanya mwana bibi yake. So the Bible says that these things you can see now the repetition of that problem ambayo inafanyika katika uzao wa Yuda. So David akapanga njama, and now hii dhambi ya kupenda wa mama ikamfanya acommit the first sin ya kupangia mauaji ya Uzia, ya yule bwana. Bwana asifiwe sana. So Uriah died because of the sin of the bondage ya dhambi ya uasherati iliyokuwa katika uzao wa Yuda, katika familia, ikaenda hadi kwa Daudi. Bwana asifiwe sana. So David anapanga njama, yule bwana amtembelee jioni, akamwandikia kabarua, akamwambia aende nyumbani at least, kwa sababu Daudi alifahamu yule mwanamke ametunga mimba, because ilikuwa ni baada ya yeye kujitakasa, baada ya kumaliza zile siku za kina mama. Kwa hivyo alipotunga mimba, alitumania Daudi ya kwamba ametunga mimba. Daudi hapo hapo akapanga njama ili akaweze kujificha, akatumana bwana yake atolewe kwenye vita, akuje nyumbani ili akaweze kujifunika siye mwenye mimba. Lakini yule bwana alikataa. Mara ya pili akajaribu, yule bwana akataa, akalala kwenye geti ya Daudi. Mara ya tatu Daudi alimwandikia barua aende apelekee Yoabu, awekwe kwenye vita mstari wa mbele na aondokewe ili auawe, akaweze kufunika aibu yake. Nathan alikuja akamtolea unabii, akamshauri, akampatia mfano, na Daudi akaona makosa yake, na dhambi hiyo ikasababisha, Bwana asifiwe sana, after killing the first man, yule mtoto ambaye Daudi alipata na Abigaili, Biblia inasema ya kwamba yule mtoto alikuwa mgonjwa, na Daudi alihuzunika sana, alijifunika akiomba na kuomboleza akimsihi Mungu asimchukue yule mtoto. Lakini baada ya masiku kadhaa, yule mtoto alipokuwa bado anaugua, Daudi alikuwa amejificha mahali ama alikuwa katika kasri lake akiomba. Biblia inasema ya kwamba naye wafanyikazi wake waligundua ya kwamba mtoto ameaga. Walipokuwa wamekaa mahali wakinong'onezana, Daudi akaona, akawauliza, "Je, mtoto wangu yu hai?" Nao makimwira, "Kana gaku ni magana mau na tigiti." Bwana asifiwe. Hatujaelewa. Yaani kana gaku ke Barnabas. Tunaelewana? Tunaelewana? Yaani mtoto wako ameshaku rĩu karĩ kwa nyina Keni magĩbanga tigiti. Bagathi kwoko hiyo ikaendelea. Bwana asifiwe sana. Hii ikapanga namna hiyo. So the second death came. The second death came.
Just giving an example of the repercussion of that sin. The first man Uriah died, the second child has died because of the sin of adultery that David committed. Those are two. The third one came Tamar and Amnon. Aha. Kwa hivyo dhambi ile in 2 Samuel 12, 10, 12, dhambi ile ikaendelea kumwagiwa maji na kuendelea kuota na kuzidi. Sasa imetoka kwa Daudi, imefika kwa watoto wake. Tusomee 2 Samuel chapter 13 verse 1. Trying to rush ndio tukaweze kumalizia.
Ikawa baada ya hayo, Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu nzuri, jina lake akiitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka Amnoni na kuungua kwa ajili ya umbo lake Tamari, maana huyo msichana alikuwa mwanawali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote, lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi.
Atafikia Thank you, tafikisha hapo. Tamar ni mtoto wa Daudi. Tulisema pale Daudi tu, David alichukua wanawake wengi in 2 Samuel chapter 5 verse 13. Alichukua wanawake wengi na mabibi wengi. So one of the child alikuwa ni Tamar na mwingine Amnoni. Amnoni alimpenda huyu msichana kiwango ya kwamba alipenda kuzinzi na yeye. Kwa nini? Dhambi tangia pale juu. Tunaelewana? Bwana asifiwe. So nipunge mkono kando pamoja tafadhali. So dhambi inazidi kuendelea. Amnoni anafanya dhambi ambayo babu yake alifanya, dhambi ya damu moja, familia moja, sister and brother, step brother and step sister. Wakafanya dhambi. Walipofanya dhambi, David hakuna kitu alifanya. Alisikia, akahuzunika, akaomboleza, then Amnon alitoroka. Na baada ya kutoroka, David bado hii kitu haijaingia kwa akili zake, because the problem is what pastor told us. He never recognized the bondage. So what happened? Amnoni anauawa na Absalom. Absalom is another son wa Daudi ambaye alikuwa ni ndugu ya Tamar. Ili kujilipizia kisasi, alimuua ndugu yake. Tusomee 2 Samuel 28, chapter 13 verse 29 and 28 29.
The same 23.
28.
20?
2 Samuel chapter 13, 28 to 29.
Kisha Absalomu akaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnoni utakapofurahiwa kwa mvinyo, nami nitakapowaambia mpigeni Amnoni, ndipo muweni, msiogope. Si mimi niliyemwamuru?
Si mimi.
Iweni hodari, iweni na ujasiri. Basi watumishi wa Absalom wakamfanyia Amnoni kama alivyomwamuru Absalom. Ndipo wakaondoka wana wote wa mfalme, wakapanda kila mtu nyumbu mwake, wakakimbia. Ikawa walipokuwa njiani, habari zikamwasilia Daudi kusema, Absalom amemuua wana wote wa mfalme, wala hata mmoja wao hakusalia.
Kisha tu hapo ina shida. Absalom analipiza kisasi cha dada yake Tamar kudhulumiwa ama kufanyiwa dhambi ya uasherati na ndugu yake Amnon. Death, kifo kingine kinakuja Kwa sababu ya dhambi ya uasherati. Bwana asifiwe. So sasa tumesema watu watatu wamekufa kwa ajili ya hii dhambi ambayo ilifanyika katika ambao Daudi alikosa kuishughulikia ama kuitubu mbele za Mungu. So the Bible says ya kwamba Absalom akamuua Amnoni. Death occurred. In 2 Samuel chapter 16 verse 22. Sasa ile dhambi uasherati imeenea katika uzao wa Daudi hivi kwamba imefika sasa mpaka kwa watoto wake. Yes, anatumikia Mungu, anaongea na Mungu, ako na moyo mzuri na Mungu, anashauriana na Mungu na Mungu anampatia mashauri na anatubu dhambi zote, lakini hii hakuitubu wala kuijutia wala kuitengeneza. Simple because he never recognized that bondage. Somea 2 Samuel chapter 16 verse 22.
Basi wakamtandikia Absalomu hema juu.
Samahani. Absalom ni yule ambaye amemuua Amnoni. Bado ni kijana wa Daudi, ameua ndugu yake.
Basi wakamtandikia Absalomu hema juu ya yubu darini, naye Absalomu akaingia kwa masuria ya Daudi machoni pa Israeli wote, na shauri lake Ahithofeli alilokuwa akilitoa siku zile lilikuwa kama mtu aulizapo kwa neno la Mungu. Ndivyo yalivyokuwa mashauri yote ya Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalom.
So Absalom mbele ya umati wa watu, mbele ya umati wa watu wa Israeli, anachukua wanawake 10 wa Daudi, anawapandisha juu ya hema, watu wakitazama, anafanya dhambi uasherati na mabibi wa baba yake. Tunaelewana? Wanawake 10 wa Daudi, Absalom anafanya dhambi nao mbele ya hema, mbele ya watu, watu wakitazama, wake wa baba yake. The bondage is still running. Bwana asifiwe. In 2 Samuel chapter 20 verses, no, 2 Samuel 18 9 to 15. Soma hiyo kwanza. Tukimbie juu ya wakati.
Samueli wa pili 18 mstari wa
9 hadi 15.
Na kwa habari sorry. Na kwa habari Absalom akakutana na watumishi wa Daudi, naye Absalom alikuwa amepanda yubu wake, na yule yubu akapita chini ya matawi manene ya mwaloni makubwa, hata kichwa chake kikakwama katika mwaloni huo, akayakuliwa juu ya kati ya mbingu na nchi, na yule yubu alikuwa chini yake akaenda mbele. Basi mtu mmoja akaona hayo, akaenda akamwambia Yoabu akasema, tazama, mimi nilimuona Absalom ametundikwa katika mwaloni. Naye Yoabu akamwambia mtu yule aliyempasa habari, je, wewe umeona haya? Mbona basi hukupiga hata nchi papo hapo? Nami ningelikupa fedha 10 na mshipi. Yule mtu akamwambia Yoabu, kama ningelipata fedha 1,000 mkononi mwangu, hata hivyo singelinyosha mkono wangu juu ya mwana wa mfalme, kwa maana mfalme masikioni mwetu alikuagiza wewe na Abishai na Itai Akisema, angalia sana mtu awaye yote asimguze yule kijana Absalom.
Imefikisha tu hapo, tuendelee, tutasoma baadaye nyumbani. Ni 2 Samuel 18 9 to 15. Inasema naye Absalom akiwa bado anang'ang'ana na ufalme wa baba yake, wakati mmoja akitoroka alikuwa amepanda yule mwana punda ambaye ni nyumbu. Kuna tofauti ya punda na nyumbu, najua unajua tofauti yake. So nyumbu akiwa anakimbia akiwa amempanda yule nyumbu, kichwa chake kilishikwa na zile matawi. Alikuwa ni kama alikuwa na nywele refu ama pengine ilishikwa na matawi. Yule mwanapunda akapinda, yule nyumbu akapita, yeye akabaki amehang. Na hapo hapo alipigwa mikuki na akakufa. Another death in the lineage of David. Kwa sababu ya nini? Anatoroka manake alimfanyia baba yake hiana ya kufanya uasherati na wake wa baba yake. Another death occurred. Bwana asifiwe sana. So unaona how many deaths zimetokana na dhambi ya uasherati katika uzao wa Yuda. Tulianza na Er, Onan, tukaelekea wale wana wengine wote, imefika kwa Daudi, wamekufa wengine. That innocent blood in David's house ya watoto wake, yeye kutofanya jambo lolote kuhusu dhambi ile, kuitubu na kuambia Mungu aiondoe ile nira, imesababisha kifo hata cha watoto wake. Another death, very innocent. 2 Samuel 20 verses 3. Uone another very bad death ambayo Daudi alifanya. 2 Samuel 20 verse 3.
Basi Daudi akaja Yerusalemu nyumbani kwake. Kisha mfalme akawatoa wale wanawake 10 mashuria aliyowaacha kuitunza nyumba, akawaita akawatia nyumbani mwa kulindwa, akawalisha ila asiingie kwao. Basi akafungwa hata siku ya kufa kwao.
Shikisha hapo. David, wale wanawake ambao walikuwa ni wanawake wake, baada ya kijana wake Absalom kuzini na wao, David aliwachukua akawafungia kanyumba. Wale wanawake makosa yao ilikuwa ni gani? Daudi aliwachukua akawafungia kwa nyumba moja, akasema wapewe chakula na wapewe maji, wakae hapo. Wale wanawake walikaa kwa ile nyumba hadi wakafa. 10 women, they died because of this sin, kwa sababu Daudi aliwafunga wakakufia hapo. It is not me, it is the word of God. The word is telling us how this sin ilikuwa imeenea katika maisha ya Daudi hivi kwamba hata kufa hata ama kuua haikuwa shida. Damu kumwagika katika maisha yake kwa sababu haikuwa na shida. But what was the cause? The lust that was in David that he received, ama dhambi ambayo ilikuwa ama bondage ambayo katika maisha yake that he never recognized. Imesababisha watu wangapi? Sasa tumehesabu wangapi? Now almost 15 people. Then now comes here comes the shocker in First Chronicles chapter 28 verses 3. First Chronicles chapter 28 and verses 3. Baada ya mambo haya kutokea, watu wamekufa kwa sababu ya mambo haya. Now the word of God comes to Nathan, the servant of God. What does it say? First Chronicles.
Mambo ya Nyakati 28 mstari wa 3. Tena akafukiza uvumba katika bonde la wana wa Hinomu, akawatengeneza wanawe motoni, sawasawa na machukizo ya mataifa waliowafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli. Akawatoa dhabihu ya kufukiza uvumba katika mahali pa juu na vilima na chini ya kila mti mwenye majani mabichi. Kwa hiyo Bwana Mungu wake Akatia mkononi mwa mfalme wa Shamu na wa Shamu, akapiga akachukua watu wake, akafunga wengi sana, akawaleta Dameski, na tena akatiwa mkononi mwa mfalme wa Israeli aliyempiga mapigo makuu. Kwa hiyo Peka mwana wa Remalia akawaua katika
Samahani. Hebu soma, hebu enda First Chronicles 22 verses 8. Sorry. Hiyo tumie ingine version ingine.
22
Verses 8.
verse 6. Ikawa Yehu alipokuwa akiwafanyia hukumu Yubu na Ahabu, aliwakuta wakuu wa Yuda na wana wa nduguze Ahazia, akimtukia Ahazia akawaua. Akamtafuta Ahazia akamkamata, naye alikuwa amejificha Samaria. Akamleta kwa Yehu, akamuua, akamzika, kwa maana akasema, huyu ni mwana wa Yehoshafati, huyu aliyemtafuta Bwana na moyo wake wote. Wala Yubu Ahazia hawakuwa na uwezo
I think I'm samahani.
ya kumshika mfalme.
I think I'm missing the word. Mahali Nathan anamwambia Daudi ya kwamba wewe hautanijengea. Hebu let's go to 2 Samuel 7 verse 5. Sorry. 2 Samuel 7 verse 5. Sorry. I'm missing the word. 2 Samuel chapter 7 verse 5.
Samueli wa pili,
7 mstari wa 5.
Samueli ya pili 7 mstari wa 5.
5.
Basi akaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Wasami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Wasami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikiliza Wasami kishindo cha
Unasoma second ama first?
Second.
First. Nimesema first Samuel. Second. Am I wrong ama? Eh? Okay.
Some first.
Nenda ukamwambia mtumishi wangu Daudi, hili ndilo nilisemalo Bwana. Je, wewe ndiwe wa kunijengea mimi nyumba ili nikae ndani yake? Sijakaa ndani ya nyumba tangu siku niliyowaleta Waisraeli kutoka Misri hadi leo. Nimekuwa nikitembea kutoka mahali pamoja hadi mahali pengine ndani ya hema kama makao yangu. Bwana asifiwe sana. So David anaambiwa na nadhani ya kwamba wewe hautafanya nini? Hautanijengea. Bwana asifiwe sana. This is the story. Nathan is giving, anamwambia Daudi ya kwamba ndio ulipenda kunijengea hekalu ya mimi kuishi, lakini sio wewe utakayenijengea, lakini mwanao Suleimani atafanya nini? Moses wanted to enter the nchi ya Kanani, lakini Mungu alimwambia ndio umewaongoza, lakini ulipenda kufika, lakini hautafika. Bwana asifiwe sana. David the same. Baada ya mauaji haya yote alipenda kumjengea Mungu hekalu, lakini Mungu anamwambia la, sio wewe. Ni nani? Ni nani? Ni Solomon mwanao. Praise the name of the Lord. So the destiny that David ambaye alipenda kutimiza katika maisha yake. The Bible, hebu fungua Acts chapter 13 verse 22. Inasema kwamba akisoma. So Daudi mapenzi yake na Mungu alikuwa amjengee Mungu na alipenda sana kumfanyia Mungu hekalu. Maana nauliza Mungu, si tuna manyumba mazuri.
Tunakaa mahali pazuri, lakini wewe bado unaishi kwa hema. Mungu anamwambia ni kweli ndio, lakini sio wewe. Kwa sababu ya nini? Umemwaga damu nyingi sana. Praise the name of the Lord. The destiny of David was cut short because of innocent blood ambao tumesoma kadhaa hapa. So his destiny haikutimia. Moses' destiny haikutimia. Baba's destiny haikutimia because of that. Some
Wafalme wa Pili 13.
No, Acts. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 13:22.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa
22.
Mstari wa 20. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, akayafanya mapenzi yangu yote.
Pitisha tu hapo. Mungu anashuhudia kuhusu Daudi. This is a man after my own heart. Huyu ndiye mtu ambaye ninaridhishwa na moyo wake. Ndiyo, Mungu anaridhishwa na sadaka zetu. Mungu anafurahishwa na mambo tunayoyafanya. Tunamtumikia ni kweli, lakini je, tumegundua kuna mambo ambayo yametufunga ambayo yasababisha tukose kufikia hatima yetu? Mwathani arogocwo. So this is what was ailing David. Yes, ushirika na Mungu wako sawa, mambo yake yote na Mungu ni mazuri, lakini ile dhambi ambayo Daudi hakuweza kuikemea na kuikataa na kuivunja ile nira imesababisha maombi lake ama jambo ambalo angependa kufanyia Mungu ameambiwa hauwezi kulifanya, mwanao atalifanya. And what happened? Ile dhambi haikuishia pale. Solomon anaingia katika utawala. Anapoingia naye sasa ana multiply times 1,000. Bwana asifiwe. Sasa naye anao wanawake 700 na suria 300. Wanafanya nini? Wanamuondoa katika kumtumikia Mungu. Dhambi ina Mungu anaambia Solomon, na wewe utatawala kwa amani, lakini ukimaliza ufalme wako ninaupasua mara mbili. Bwana asifiwe. Wanapasuliwa mara mbili. Watoto wale wanatekwa nyara na Persia wanaenda kuwa watumishi kule. This is where Daniel begins. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndipo neno Wayahudi linaanzia. So the word Jews, this is where it was born. After hii dhambi ya Daudi kwa mwanawe, ilikuwa yeye alifanya dhambi na wanawake sijui 10 na wangapi. Mambo hayo alifanya akasababisha akafanya mauaji. Mke wa mwanawe Solomon anawaoa 1,000 na anaongeza miungu ya kigeni. Ufalme wa Israeli unapasuka, unakuwa wa Yuda na Waisraeli wanatekwa nyara. You can see the repercussion. Bwana asifiwe. It is good to identify this. Daudi siku yake ya kufa, somee 1 Kings chapter 1 verse 4. Siku yake ya kufa.
Wafalme wa Kwanza 1 mstari wa 4.
4.
Naye kijana huyo alikuwa mzuri sana,
Nani?
akatuza mfalme, akamtumikia, walakini mfalme hakumjua.
Bwana asifiwe. Daudi hata siku yake ya karibu anakufa. Amekaribia kufa hata hawezi tembea. Au kwa blanketi anafunikwa na blanketi 5. Bado wanaona huyu mzee anasikia baridi. Wanamletea kama msichana kadogo. Kakae hapo. Ndio hakufanya dhambi na yeye. Lakini I want to tell you how this thing ilikuwa imegrow katika maisha ya Daudi. Na ilifanya hakufikia destiny yake ya kumjengea Mungu. Now we have 5 minutes. There is another person, the third one. Huyu ndiye ambaye ningependa tujifunze na yeye, because na yeye alikuwa katika jambo.
Lakini na yeye aliishi maisha yake vizuri na akabarikiwa na akaishi zaidi ya maisha yake. He lived beyond his life because he identified the bondage in his early times. Bwana asifiwe. This man alikuwa kijana mdogo sana. We only have 5 minutes. A very young boy, lakini maisha yake yalibadilishwa alipoifahamu njia tu pekee ni kukaa na kufahamu kuna kitu kinanifunga, na akabadilishwa, akaishi maisha ambayo yaliyofaa. Aliishi maisha mazuri, alimalizia vizuri. Siku ya leo tunasomanga alimalizia vizuri. Sitamtaja, sitamsema jina lake, lakini kama Mungu alinipatia nafasi siku moja katika maisha haya, tutasoma kuhusu huyo kijana na tutajua ya kwamba identifying a bondage, it is very important. Bwana asifiwe sana. Nitawarudia yale mchungaji alituambia. Kama uliandika, najua unakumbuka vizuri ni mchungaji akituambia. They were very, very elaborate. Akituambia they were six. They are six. One of them, recognize the bondage, repent and confess. Forgiveness breaks the chain. Kuendeleza kile kizazi. Breaks the chain. Number 4, renounce the lie with truth. Number 5, break the agreement. David, did he break the agreement? Did he identify the bondage? Did he repent and confess the bondage? Moses, did he confess the bondage? They made them wakose kufika katika destiny za maisha yao. David, Mungu anashuhudia kuhusu Daudi, lakini japokuwa anashuhudia, ile nira ilimaliza watoto wake, ikafanya akose kutimiza. Ndio Suleimani alimjengea Mungu madhabahu, na Mungu alikuja katika hayo madhabahu na akafanya ombi mbele za Mungu, na Mungu akaahidi atatimiza, na Mungu aliwasikia, na uwepo wa Mungu uliwashukia. Lakini japokuwa uliwashukia, nira ilimpeleka katika hiyo dhambi na ikafanya yeye akaondoka katika njia za Mungu, na baada ya kuondoka katika njia za Mungu akafanya chukizo iliyofanya utawala wake ugawanywe mara mbili. Mungu awabariki. Asante mchungaji.